Happy birthday, Kimberly.
We guys, tuko hapa kuwapasha mambo vile yanayechepuka kule mitandaoni. Sasa huyu mwenye mnaona hapa anaitwa Auntie Mwakio. Auntie Mwakio, okay, for those who don't know, Otuoma alikuwa, by the way anaitwa Jatego, anaitwa Jatego ama ni Jatelo. Otuoma alikuwa ameoa before. So sijui vile kulienda, bibi akaenda. Sasa ndio akaoa Rachel na harusi. Otuoma ni Mluya na Rachel ni Mjaluo. We, kuna watu wanapenda matanga guys. Sasa iko hivi. Ule bibi wa kwanza, yani baby mama wa Otuoma, alikuwa na mtoto ambaye anaitwa Kibali. Ni kadem. Sasa huyu mtoto wakati ambao Otuoma alidivorce na huyu mwanamke wa kwanza, huyu mwanamke alienda kuolewa kwingine na akaacha mtoto na grandmother, yani mamake Otuoma. Huyu mtoto ilifika mahali akaanza kusema oh, hana school fees, sijui nini, akapatwa na mashida. Akachukuliwa na Auntie Mwakio, huyu mwenye mnaona hapa kwa screen. We, sasa my friend, huyu mwanamke amekuja na maneno moto moto. Anasema hiyo mazishi mutajua ni ya anasema hiyo mazishi mutajua, mutajua. Hata nguo tumeoda manguo kutoka Nigeria, mutatujua nyinyi. We, ana huyu Auntie Mwakio anatusi Rachel. Anatusi Rachel akimwambia wewe ni tasa, wewe hata una mtoto na Otuoma, wewe hata hatukutambui, tunatambua mama ya Kibali. Kibali tumemulea, Kibali oh, alikuwa analia akisema anataka kuona Otuoma baba yake. Ona sasa Otuoma amekufa kama umekataa kabisa mtoto wake akimuona. Lakini mimi nataka kuuliza huyu Auntie Mwakio, ni nini inamsumbua? Kama baby mama mwenyewe, baby mama wa Otuoma amenyamaza kimya kama maji ya mtungi. Huyu mwenye anaitwa Mwakio ndio nani akuja kwa mitandao aanze kusema mambo kama hayo? Fans wa The Ivano TV, najua mumeona hiyo story vile imetrend. Nyinyi mko upande mgani? Juu nimewaambia hii matanga ni ya Waluya na Wajaluo, nao watu hawachekangi na maziko. Pande moja, kuna pande moja kitalipuka. I'm telling you the truth. Nitawaletea hata story ingine. Cindy ameenda akapiga maiti ya Otuoma picha akainini. Niko nayo nitawaonyesha. Na waambia hii mazishi itakuwa mofa ya kuliko hata ile ya Brian Chira. Mtajionea na macho yenu. We are here. Na ni kama kuna mtu anafanya kitu pale TikTok. Ni kama TikTok saa hii iko na tumajini. Ni kama TikTok wana sacrifice watu. Okay guys, acheni niwaambie ukweli wa mambo. Unaona ugonjwa wa nani? Ugonjwa wa Otuoma unaitwa neuro whatever. Na hiyo ugonjwa haikaangi sana. Huwezi hata kaa 20 years. Otuoma hata amejaribu. Na mimi naambia Mungu asante kwa kumchukua Otuoma because he has been suffering, he has suffered a lot. Nilikuwa naona akichoka kwanza vile alikuwa akiwekwa hiyo kitu bado nilikuwa naona anachoka, akitolewa bado alikuwa anachoka. Like mimi nilikuwa naona tu Otuoma anachoka, anachoka, Otuoma amechoka, wacheni apumzike. Lakini mkomeshe huyu mwanamke mwenye anajiita Mwakio. Huyu mwanamke anatusi, yani huyu mwanamke hata yeye ni nani? Yeye ni nani kwa Otuoma? Mbona anatusi Rachel hivyo? Mtoto wa watu. Mtoto wa watu mnajua hata anaweza fanya hata kitu mbaya. Okay guys, nimepigiwa simu na mtu wa huko kwa kina saidia mama ya nani ya Otuoma, na ameniambia mama ya Otuoma yeye ako hivyo tu, hata kwa wasichana wake yeye aendangi hivyo hivyo. Lakini mimi nikasema ai, hata kama aendangi, ni mzazi mgani mwenye atakaa hizo miaka yote mtoto wake ashakuwa mgonjwa na hawezi enda kumuona?
Does it mean huyu mama alikuwa amechukia Rachel ama hakutaka Otuoma aolewe na Rachel ama kulienda aje? Juu hapa kuna a lot of question marks. Juu guys, wachani tu tuongee kama watu wazima. Kama kweli huyu mama tangu Otuoma akuwe mgonjwa hajawahi muona, does it mean is she willing to allow Rachel Otuoma to visit her background and be allowed to bury the Otuoma? Juu kama hivi ndio walikuwa wanakaa, na nasikianga Waluya wanakuanga na mila mingi. Otuoma atazikwa na nani? Because right now nasikia baby mama ameambiwa a get ready, yeye ndio atakuwa hapo kwa ajili ya Otuoma. My friend, huyu Mwakio alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Mbona hizi vitu anaongea sahi wakati ambao Otuoma ashaenda zake? Alikuwa wapi yeye? Mwakio hata aogopi. Yeye alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Na kama ni ukweli Rachel alikataa kuona, Rachel alikataa huyo Kibali mtoto wa Otuoma aone Otuoma, pia yeye Rachel alikosea. Wachani tu tuongeange tu ukweli. Wachani niongee hii kitu initoke. Juu hata kama wewe ni mtoto wako, mtoto wako unasikia mtoto akisema anataka kwenda kuona babake, alafu mtu mwingine atakataa, wewe utasikia aje? Mimi sijui hii story sana, lakini mimi I understand ni kama kuna sababu yenye Rachel alifanya huyo mtoto asione babake, na saa hii ameshakuwa mkufi kutenda aje? Huyo mtoto unajua ni mkubwa sana. Huyo mtoto hata atahisi kusema, oh, aki nilitaka kuona babangu lakini walinikataza. I wish ningeona babangu. Huyo mtoto saa hii ni mkubwa, hata apewe baba mwingine hawezi kubali kama huyo ndio babake. Huyo mtoto the life will be never the same again. At least alikuwa anamuona kwa mitandao, at least saa hii hata wai muona tena, ameshakufa. Maybe hata huyo msichana alikuwa na matumaini, na mnajua wasichana wanapenda wa baba wao sana. Alikuwa na matumaini ya kwamba siku moja atakuja kuona baba yake, lakini all in all hakumanage. Baba amekufa. Nasikia Waluya wanasema ati wanatambuanga bibi mwenye ako na mtoto. Does it mean juu baby mama wa Otuoma alishaolewa, mutaenda kumutoa huko kwa bwanake akuje kuzika mtu mwenye sio babake? Si hata hiyo kitu inaweza mfuata manzi. Tafadhali ninawaomba muache tu Ruto, Rachel azike huyo bwanake vile walikuwa juu. Guys, mimi hata kama sio Muluya, mimi naona mkikataza Rachel akuja azike bwanake, something bad may be happen. Hata maybe hata Otuoma, hata hiyo sanduku maybe itakataa kuteremka. Juu they have suffered a lot, them too, they have been suffering. Mumesikia Rachel akisema hakuna mtu hata brother hata sister ashaimsaidia, but walikuwa wanakuja. Mama ndio hajawahi kuja completely na apigangi simu, aliachanga kupiga. Nyinyi hebu jiulizeni ni kwa nini. Mimi sina mengi kwa hayo, lakini ninawaomba muniambie huyu mwanamke mwenye anaitwa Mwakio ni kwa nini ako bitter na Rachel. Wacheni tu niende we.